Wazungu sema it's okay.
Ukiwaona hawa wazee basi ujue umeona majanga.
Salala. Mwanamke atia pesa namna hii. Yaani mimi sima na sukuma, chai kavu na tosi. Hata mkate pia hanipi ule blue. Anipa tosi tu.
Ah. Wewe mwanamume lakini una nini kuniangalia dokumenti zangu? Una nini lakini wewe? Kwani unapenda kunidhalilisha? Wewe usitukimbia huku mjini kwenda zako kijijini. Eh? Ukaenda ukala raha zako huko, hivi ushamalizwa huko, unrudi tena huko unifuata mimi kuja kuniharibia maisha yangu, sio?
Si tunarudi tuwe sote.
Wewe tena nani? Wewe mwanamume unalana wewe.
Na wewe? Eh?
Utaondoka hapa. Mimi sitaki kugandamwa gandamwa.
Oh. Ni vile uko na booze.
Hebu nyamaza. Sema polepole.
Ala, hivi hivi unavyofanya wewe ndivyo ulivyomfundisha yule mtoto kunitolea mimi mambo.
Lakini una nini mwanamume na kwamba usema polepole mtoto alala?
Alala. Na ndio hivyo hivyo ndivyo ulivyomfundisha. Ha?
Napata buzi. Napata buzi kivipi? Kwani na baba alikuwa ninapata buzi?
Eh? Na hii mito miwili ni ya nini? Kama hukupata buzi.
Kama ninapata buzi, kama ninapata kondoo, kama ninapata ng'ombe, hiyo haikuhusu. Wanisikia?
Kwani wewe unkula vyangu vingapi? Eh? Unkula mpaka mwisho nifanya na kwa kipara hiki. Nafilisika kabisa. Eh? Na mimi sitoki hapa whether you like it or not. Mimi ndiye aliwata nchwa.
Mimi nitaka kazini. Bora hapo nirudi hapa nije nikupate hapa.
Nenda na mimi sitoki hapa. Ala. Oh. Na mke saa zote ati, you know, mimi ankula vyangu vingi. Eh? Mpaka nifanya muflis sasa. Mimi ndio zela majanga. Mpaka nkunyafure kumalizie mbali.
Kila siku ni vituko, waleta misukosuko, mtani ni majanga.
Tit for tat.
Hawaogopi lawama, wakipata wanazama, vichwa vyao
Lakini bitoto wewe una roho mbaya sana.
Namuuliza babangu.
Ah, ndo naona videvu tu ndo vimefanana. Maanake una kidevu kama kuna godoro.
Wanza.
Ah, usijali, ilikuwa nakutania tu nawe. Mtilie basi nawe. Mbona una gozigozi hivyo?
Mashamsham.
Naam.
Una nini wewe? Mbona una fujo hapa? Usokuna chai ukaenda zako.
Ah, hayo maneno hayo. Wambo ntilie chai bitoto, ntilie chai, ingekuwa nishakunywa chai nishaondoka hapa.
Hivi hajami?
Sijakunywa tangu nilipokuja. Nipigisha story tu.
Hajalipa.
Eh?
Hajalipa.
Haya mashamsham vipi bwana? Kitabu kimejaa hichi.
Ah, nini bana, tuanze chingine.
Mimi ninakwambia hebu nenda zako. Afadhali hata uje lunch, lakini hii chai leo. Mimi chai leo ninapika kidogo. Na
Wewe bana, sikiza kidawa bana. Wewe wajua bana kwamba mimi nazi zangu zikishauzwa mimi nakuja nalipa hela zote zile namaliza.
angalia, hebu nenda zako kule nyumbani.
Wewe afadhali uondoke uache watu wakubwa wazungumze bana.
Kanifanye fanye basi ile shughuli yangu, sawa?
Mtoto ana roho chafu kama nini bana. Ah, nenda zako huko.
Kanifanye fanye ile shughuli yangu, sawa?
Haya.
Sura kaa chapati ya kuteketea bana.
Mbona nigolea mwanangu sasa?
Ah, sio kugolea wewe, lakini huyu mtoto bana umfundisha tabia gani bana? Ah, madeni yangu mimi na wewe bana, utamwambiaje mtoto kwamba nikija mimi nisipewe chai hapa? Sikuniaibisha huku bana.
Mashamsham, wajua hii biashara.
Ah, ah.
Hapa mahali mimi nalipa.
Hata mimi kwangu kuja si kwangu huku kuja pia business.
Wacha kunizoea hivyo. Wacha kunizoea. Unajua hata hujui zile shida ninazopitia.
Wewe hujanieleza. Nieleze. Ah, kwanza ulizaje? Jana likuja lile jibuda hapa, ukumbuka lile buda toli.
Hata usinikumbushe mwanzo kama kuna siku ambayo mimi nimeudhika yani na moyo kuniuma basi ni hii leo.
Ah?
Naliacha hapo nyumbani nililala hapo.
Acha.
Lijimwaya mwa utafuta nilajua bei ya kitanda.
Do, kwani mzee gani lile? Ni mtu gani kwani yule?
Si ndo babake huyu?
Ah.
Baby, nikikuona nabanwa na haja. Ah? Baby, banwa na haja. Ah? Usha watandika bibi.
Kubanwa na haja, kubanwa na haja, ya sawa. Nyimbo gani sasa hii?
Hii nyimbo za mjini hizi.
Nyimbo za mjini hizi, siku mbili tatu tayari ushajua nyimbo za mjini.
Ah? Ah, mi basi kwa kushika ni kidogo mimi. Ah, mi kichwa changu chafanya kazi. Chafanya na hili jitanda ni lipi kama la gorofa Kilimanjaro. Tokoko juu wateremka chini. Ah, mitakuwa nikilala hapa chini.
Utalala chini maanake si mzoea kule mashambani kulala chini.
Ah, hili siliwezi litanda hili linunuliwa na kimoja.
Ni 100,000.
Pato kanzu yangu nataka kuvuka hapa downtown kidogo.
Downtown ni wapi huko?
Downtown hujui wewe, hujui mbona utakuwa na kunaadhirisha bibi yako. Utakuwa hujui downtown.
Mimi mtu wa mashambani najua downtown.
Apitaye atasema yule bibi mwerevu lakini bibi hajui downtown. Usiniadhirishe watu. Nipe mjini. Ni mjini.
Kwa hivyo hivi ulikuwa kwa umeitwa na mzee Chwa mwende kufanya majanga yenu.
Jizela majanga lile.
Ah, nalo majanga kweli, maanake ndio na lile jikoti pia likuja na jikoti hapa. Sasa mimi Mama Kidawa, mimi nakwambia kila siku mimi kijana barobaro, unaniona nguvu zangu zote hapa, mimi nichukue mziki huu, wewe unkwenda jilegeza legeza na mijibuda kama ile mijizea majanga ile.
Wewe una wazimu.
Ha?
Wewe unajua kama I love you.
Eh, but I don't care about you. Usitake kunchengua chengua hapa wewe bana. Hebu nipe chai bana nini wewe.
Mimi nakwambia angalia, angalia mimi mwenyewe ninachanganyikiwa, nimekorogeka, eh?
Ukamixiwa ukonkreti pamoja yani.
Sasa yani angalia, wewe afadhali uende njoo lunch time.
Basi hata chai.
Hii chai ibaki vikombe vingapi hapa na mimi nita kubangaiza hapa.
Sasa siki moja cha kwangu bana, mimi nitalipa bana, hela alikuwa nazo hapa lakini sasa nilipofika hapa nikiangalia sina.
Wewe wanizidisha heartburn ya kichwa, wanizidisha heartburn. Si watu wazima, tukizungumza tuelewane. Hebu nenda.
Kweli hivi hivi.
Nenda.
Ah. Okay. Nenda basi nitakuja lunch.
Tia nia, tia nia, tia nia, tia nia.
Ah, nitie wetu somo ni.
Tia nia basi.
Ah, basi nitakuja.
Saumu tu njaa.
Majanga mlikuwa mkiyafanya kule vijijini mwajulikana, lakini huku in town mwenda fungwa.
Hakuna kufunga lolote.
Oh, sawa.
Sisi ni watu na nini.
Haya. Na huku kuoga nako ndio vipi?
Kwa napenda kuna adhirisha kabisa.
Na kuadhirisha vipi? Na mimi nakuelezea siku ya ngapi leo hujaoga wewe?
Uliona Sharifu akaoga?
Sharifu wakunuka ukaona wapi na wewe?
Mpo kanzu. Mpo kanzu. Uliona Sharifu?
Sharifu, Sharifu, Sharifu wewe wanuka. Sharifu wewe, Sharifu wakunuka.
Sharifu huenda akaomba dua akajidilute akawa safi. Aende kidogo akajidilute hiyo taka zaondoka.
Haya we, sawa kama waenda sawa. Na kisha wajua hapa kutakuja wageni.
Kwani sisi hatuwageni sisi?
Hapana, huyu mkaza mwana, huyu mkaza mwana mkaza kimoja, si ndio?
Ha? Ha.
Wajua watu wa kutoka kwao watakuja.
Na waje.
Sasa wewe ukiwa hauko, kimoja mwenyewe hayuko hapa nyumbani patakuwaje?
Tasimeanza kulia. Mzee Choa kule mwenzangu ani subiri bwana, maneno yako hayaishi pa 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 kama kasuku.
Nikwambia niko kasuku kweli, lakini nikuelezea pia uelewe. Kama waenda lakini uje mapema, kwa sababu hapa pia kutakuja wageni.
Sawa sawa, wazungu waseme it's okay.
Sawa, nakuombea.
Sawa sawa.
Mzee sawa sawa. Nakupigia simu nikakungoja mpaka nikakuwekea kiti hapa, lakini wapi? Mpaka sasa ulikuwa uko wapi?
Mwenzako nanunuliwa simu, nilikuwa nafundishwa mambo ya special media,
Special media ni nini?
mambo ya maredioni. Mzee Chwa, mbona nataka kuwa kama Bonzo
Hata hii simu na mambo ya maredioni.
eh? Mwenzangu mbona nakuona kwenda nitilia mijikoti, tasema ni wakili.
Ah, bwana bwana, nabumburushwa bwana hapa.
Ha? Ha?
Mtoto bwana namwimbia Kihindi, namwimbia Kiarabu, lakini bwana hanipati kabisa.
Nikwambia mzee Chwa, wacha ubonzo wako wa mzee Chwa. Ah. Utakuwa na mstari mpaka lini? Hmm?
Sasa haya yote tuyaache.
Ah. Ah. Straight of the point, mzee Chwa. Sasa tushafukuza, tutafanyaje?
Sasa wewe sawa sawa, hujui kama sisi wazee wa majanga eh?
Ndio
Kijijini majanga, mjini majanga.
mjini majanga, nakubali,
Sasa kwa nini tusile kimajanga eh?
nakubali.
Sasa sikiza mzee, sasa sisi twende kule kwa bibi hotelini tukanywe chai, alafu tufanye ya kufanya, alafu tushike njia twende zetu. Huyu mwanamke atanitambua whether she like it or not. Mimi ndiye Alwatanchwa
Jizela majanga lenyewe.
tena basi eh?
Ah, nakubali. No retreat, no surrender.
Ukiwaona hawa wazee basi ujue Vyao vya kusaka riziki, kila siku ni vituko, waleta misukosuko, mtaani ni majanga.
Haya mama, ino simu mimi ninakununulia wewe.
Ah.
Ehe, nilikuwa nataka nawe pia uwe na simu ambayo babu kubwa familia yangu ikija angalau na wao wakuone uko .com.
Mm.
Ehe. Sasa mambo ya kubaton button kubofa sasa hapa atakuwa yameisha.
Hasimu hii ikilia hivi waishika wapi?
Simu hii ikilia waifuta kwenda mkono wa kulia.
Oh, hivi.
Ehe.
Ehe.
Ikiwa hutaki kuipokea waifuta kwa mkono wa kwenda kushoto.
Oh, sasa hivi kama mpesa zinatiliwa pesa,
Mama, kwani message zitakuwa haziingii zingine, jumbe zozote haziingii isipokuwa ya pesa peke yake?
sio hivyo, aidha wewe ama bwanako, eh?
Ehe.
Mmeo pengine saa nyingine niko huko mashambani, asema ngoja nimtupie mama kitu kidogo, ikiingia italia vipi, nitajuaje?
Ikiingia mimi nitakusetia mlio ambao utakuwa ukilia.
Mm. Ehe, wakusemaje sasa?
Pesa, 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 alafu utakuwa wafungua hapa kwenye hichi kiboksi hichi.
Mm. Oh, hichi?
Ehe, wafungua.
Mazaa.
Ah, baba huyu.
Ya. Mambo yenyewe haya, unajua.
Karibuni, karibuni, mtatumia nini? Chai, chapati?
Hapa misosi niko very good.
Ha?
Niko sawa. Sasa nimekuletea wageni. Hao ni wapata ugonjwa kizurura kamba la uza mchicha, nazi, yaona? Nikamwambia mna shida gani nyinyi? Hatio namtaka kamoja.
Pamoja.
Nikajua zi Martha, wewe bonge moja la informer, lazima kamoja unamjua. Ndio maana nikawaleta hapa.
Kwani wewe humjui pamoja?
Kamoja.
Ah.
Namjua wapi mimi?
Huyu bosi wangu mwenye hii hoteli.
Basi ashafika. Ashafika. Umesikia? Mshifika kwa Martha hapa, kwa hivyo sio na wasiwasi. Sawa? Basi Martha mimi na
Sawa, wangekuelekeza wapeleke, lakini wacha nitawaangalia mimi.
Wewe uta
Nini mwenye?
Nacheka kabisa mpe.
Sina kitu mwenye.
Una kitu ndio nini? Mimi nataka pesa.
Sina senchi.
Oh, wapi huyu? Sina senchi. Wewe sikiza. Ukijua kunjoo kama utachukue. Sina senchi.
Na saa nyingine ukijiona pia wewe mwenyewe umboeka, kuna na picha pia waweza ukapiga hapa.
Ah. Eh. Oh, hizi picha nazo wapigana hapa.
Ehe, wajiweka hapa wajipiga.
Ah.
Smile.
Eh, kama hivyo eh?
Ewa.
Ah, vizuri. Kabla sijaenda hivi utakuwa ukinifundisha bwana kidogo kidogo.
Siwaona picha yenyewe ilivyotoka hivi.
Eh, smart.
Haya bwana, mimi wacha nikuache.
Eh.
Niko ndani kule na shughulika shughulika.
Hebu ngoja niangalie. Ambao wabofya hapa. Eh, ufanye wabofya hapa. Mhm. Hivi. Hivi. Mm. Maisha ya kileo haya bwana. Mm. Haya we. Ngoja nikajipumzishe. Atakuwa akinifundisha huyu pole pole. Na mimi mwenyewe.
Hivyo ndivyo walivyo vijana wetu.
Oh.
Haya, hebu niambieni. Huyu kamoja mna uhusiano naye vipi? Maanake naona kama anafanana na huyu.
As. Mama kamoja yule anayekaa naye sahii ni dadangu toka ntoke. Mimi ni mkubwa kisha fuata yeye.
Ah, dada yako tu.
Si tu kindi kindaki, yani toka ntoke mimi nao.
Ah, sasa basi nishakuelewa. Sasa fanya hivi. Niangalieni hapa mahali, maanake huyu mwenzangu hapa hajaja.
Oh, sawa.
Mimi natoka na waangalia mtu tu hapo nje mara moja. Kipata mtu tu naja naye hapa yuwapeleka. Sio na wazazi mshafika.
Asante mama. Tumeshukuru mama. Asante.
Kweni free hapa.
Asante, asante.
Mume wangu onekana ni mtu kizito huyo.
Hebu angalia, hili ni ucheli. Hai, kama niyo nyumba nyingi kwa. Tamani chandike kichanda ni yale hapa.
Huyu mama mwenye hii hoteli yuko wapi?
Sisi ni wageni, handa kuingia sasa.
Nyinyi ni wageni eh?
Inaonekana wageni.
Ameondoka, ameenda kutuitia mtu ambaye atatupeleka huko tunakokwenda.
Na karatasi ya usafi iko wapi hapa?
Sasa bana, sio tushakwambia sisi ni wageni, tutajua wapi mambo karatasi ya usafi?
Wewe maneno yako mbona mingi sana mna hii?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni ofisa wa Health na Ministry of Education.
Health na Ministry of Education.
Kansela. Kansela?
Hapana, mimi ni mtu wa manispaa wa kuangalia usafi.
Oh, watu wa county.
Acha nipige simu.
Tumefanya kosa gani?
Tulia, mbona unafujo?
Sasa kwa makurwa.
Hii simu haina credit. Hebu lete simu yako.
Simu yangu?
Lete simu yako, nataka kupigia wewe mama.
Nikupate simu yangu?
Nataka kupigia wewe mama, au wataka kuleta fujo zaidi wewe upate kwenda?
Ashika simu. Shika simu.
Halo. Uko wapi? Mimi nilikwambia habari ya karatasi ya usafi, vipi? Iko wapi sasa? Ha? Ah. Uko wapi? Eh? Ati? Eh?
Mume wangu, wacha simu yaenda.
Mke wangu ule ni usikia ni county. Simu ni mambo gani? Vitu vidogo tu ataregesha simu.
Yaani mume wangu wewe mdanganya na yale makoti. Una hakika gani kama simu itarudi?
Yeye mwenyewe swaminena ni mtu wa county.
Mtu wa kaunti ushatapeliwa, simu imeenda.
Atanigeshea simu mke wangu.
Hey, jiji hili mume wangu.
Ha? Kunani? Kuna nini hapa? Wanaona mwazozana zozana na yule tukambia na mikoti yake.
Yule ni mtu wa Ministry of Education na county.
Ah! Yule mimi ndio chifu na ndio kansela na ndio military wa hapa. Yule sijamchagua.
Ushatapeliwa.
Sasa simu yangu itarudi ama?
Simu yangu itarudi. Mwandano matapeliwa mtu.
Mke wangu, wacha nifuatilie simu yangu.
Nakuona nakija. Watapeliwa. Anako yule hata sijui. Mngoje bwanako yuaja na sasa hivi. Ngoje hata huyu atakuja.
Mke wangu. Mke wangu, nimetoka kumtafuta kila pahali sikumuona, simu yangu ndio shaenda mke wangu.
Nakwambia nini mimi? Ushatapeliwa. Haya, unkwenda tafutia nini huko wewe wakujua huko Mombasa?
Sio, lakini nimezunguka kila pahali kwa simaku, simu yangu mke wangu ishaenda kabisa.
Kwisha. Ushatapeliwa mume wangu.
Hai, na huyu chifu nilikuwa naye kwa
Yule chifu si alikuwa kwa nyuma yako, ukiondoka na yeye akakufuata akaniambia mimi nikae hapa nkungoje, ndo ninakaa na kungoja.
mke wangu huyu mwenye hoteli antuteza shere. Wamepangana njama hizi. Mpango.
Ni connection hii.
Ni hawa wageni.
Asante.
Asante sana mama.
Asante.
Haya.
Wewe umetuconnect sisi hapa. Umetuconnect. Ulivyoondoka wewe tu majanga yakaanza hapa.
Yaani kutoka tuletea watu tukoni sisi ni haki?
Jamani, hebu mkweteni kauli jamani. Kwani kuna nini?
Sikiza ndugu yangu, ankuja ofisa wa Ministry and Health and Education.
Ministry of Health and Education.
Ministry of Health and Education.
Sasa mbona tuteka?
Sasa kuna kucheka hapa.
Wallahi bora nicheke. Sasa Kenya hii jamani, kuna ministry ngapi zikachanganywa? Ministry gani zikachanganywa mbili two in one? Mazee. Ha? Ministry of Health wizara yake vyake na Ministry of Education wizara yake vyake. Huyo ofisa ambaye ofisa yeye anaserve kwenye ofisi zote mbili hizi ni ofisa wa vipi huo?
Wewe ukupigiwa simu wewe?
Mimi ninapigiwa simu.
Huyo amekupigia wewe simu ndo akatoka na simu nje.
Mimi hata mwenyewe simu yangu ninaiacha nyumbani. Mimi uniona kitoka na simu hapa.
Yaani hukupigiwa simu wewe?
Sasa ninapigiwa simu na simu gani? Na simu yangu ninaacha nyumbani.
Ah, Kidawa. Finished. Finished. Kidawa.
Mjini shule.
Hawa wamekaribishwa Mombasani. Mmetapeliwa.
Tumekoniwa sisi.
Tumekoniwa.
Simu peke yake.
Na Kipochi changu mume wangu pia hakuna.
Sasa mke wangu.
Kipochi kishakwenda mume wangu.
Sasa mke wangu wewe mbona ndahenga utakubalije kipochi kiende?
Karibu sana.
Sana sana.
Karibu sana mzee.
Shukran sana.
Hapa naona sasa hapa napotea wakati mwingine.
Ndio.
Najua na shajua njia.
Siwezi kupotea.
Sasa na mimi nasema karibu sana na ile kitu nashangaza. Mzee, hii maneno si ni ile inakuwa ya ama hii inakuwa ya kina Naume.
Hii kwani wewe hujaiona hii?
Ile najua lakini nashangaa kabisa hii maneno si kina mama.
Wache umbea askari. Nenda huko getini ukalinde.
Wachungulia watu.
Kelele tu nini tena?
Karibu sana. Hii maneno lakini
Nenda getini. Zawadi nakuletea. Zawadi yako.
Zawadi hiyo inaitwa wapi?
Hisi lazima ujue kwa chatoka wapi. Nenda ukaweke ndani.
Hichi kipochi labda mumfanya majanga janga yenu, basi nawajua tu mimi nini. Kishikana.
Kamoja ashakuja kutoka kazini.
Hajakuja.
Oh. Haya. Haya, namtembeza hapa shamba kidogo.
Kipochi changu. Kina ID, kina ATM na ile iPhone 12 ulonunulia.
Basi usilie, usilie. Basi hakuna tatizo hapo, utapata ID tu jaani na ATM.
Na zile shadow nilokununulia.
Hizo shadow pia zitakwenda uzwa mbele mbele hizo. Sasa bana, kwisha, wamekwisha, finish.
Angalia wapeleke hawa. Angalia.
Kwa hivyo sipati kipochi changu mimi.
Wajua, sikiza nikwambie.
Si rahisi.
Angalia mimi nilikuwa nasemaje?
Wasemaje?
Hawa hebu wapeleke. Maanake
Mwapeleke wapi sasa huko harusini?
yule kamoja mwenyewe huwa yaani ni mjanja mjanja, ana connection. Wapeleke hawa.
Zakawapata hizi?
Ndio nakwambia wapeleke.
Basi wacha wapeleke.
Mke wangu wewe dahenga utakubalije kipochi kiende we?
Mimi daenge wewe vya varojo. Kwa nini unaacha simu yako kaenda?
Twende.
Yote wewe.
Hapa nawaambia mtateta.
Yote wewe.
Hapa mtateta nyinyi hapa, lakini mambo yamekamilika. Kwisha. Kwisha, finish. Ngojeni wapeleke. Sasa jamani, mimi nitaka niondoke kwa sababu shughuli zangu ulikuwa kidogo sijamalizia kuzungukia wale wateja wangu, na kuna wateja wangu fulani wana tabu sana.
Mimi nashukuru sana kaka Mashamsham kwa kuniletea hawa ndugu zangu.
Na sio.
Manake huyu hapa ni kakangu tu, toka yeye nitoke mimi.
Mashallah.
Na huyu ni wifi yangu hapa. Kwa hivyo umewaleta nyumbani kabisa yani.
Basi kheri inshallah, nenda bana mimi, lakini basi hapa hata soda bana
Kakangu siku nyingine usijali.
Jamani kheri bana inshallah.
Tumeshukuru bwana.
Hataonana jamani bana.
Fika salama.
Haya kheri inshallah.
Basi nenda nazo baraka za Mungu.
Haya bana, hizi za soda. Kheri bana.
Kaka, makolmani wako kweli.
Naam.
Haya, lakini huyu hapa kama unayemuona hapa ni mavia yangu.
Sana.
Sasa naona si mamngojao shemeji yenu mje mjue. Baba yenu pia anitoka toka hajakuja.
Ni kweli mama, asante sana, tunashukuru.
Basi wacheni nikaenda nikajipumzishe kidogo.
Haya mama, nenda kapumzike.
Karibuni.
Asante. Dada, huyu mama mkwe wako mmekiona chile kipochi. Angetoa wapi ama nani amempatia?
Mwenye kipochi asema aletwa na mume wake ambaye ni bamkwe wangu.
Mume wake.
Kwani kina nini?
Alikuwa unajua mkizuri. Nilikuwa nimekuulizia tu, nilikuwa nataka kujua mpali gani pengine anunua.
Sasa ungesema tu basi hivyo.
Maana ni kizuri sana.
Nitamuuliza pale aliponunuliwa alafu utaenda kumnunulia wifi yangu mwenyewe. Vipi mama? Mbona unkuja kujilaza huko ndani wasikia vibaya kwani?
Hata sijisikii vibaya. Nilikuwa ninakuja kujituliza kidogo kabisa, naangalia hii zawadi iliyoletewa nao baba yako.
Nini? Nzuri sio?
Nzuri. Mbona naona kama jina hapa? Hebu angalia, si jina hili. Pameandikwa vipi?
Fauzia Abdalla.
Oh, Fauzi Abdalla.
Ili jina la Fauzia mbona linafanana na ule wifi yangu? Lakini inaweza kuwa ni mtu mwingine tu, majina siyafanana.
Mimi namjua huyu babako. Hichi kipochi hilo jina la fanana, lakini pia mpelekee yule msichana aenda kaangalie kama chake. Kwani mimi namjua huyu babako, tabia zake za kimajanga majanga hivyo hivyo.
Lakini ngoja kidogo. Kwa hiyo nikamuulize.
Kamuulize umpe na gharama zote, kama kuna kitu kingine kikoko kimeibiwa ndani humo nitalipa mimi.
Lakini hatujajua, tunaweza kuwa tufananisha tu. Ngoja kwanza nikamuulize mama.
Nenda kamuulize mwanangu kama nchake.
Nilikuwa ninakuja kuambia mavia yangu mimi aniipa ile begi nije niwaletee muiangalie. Ni hii.
Ina jina? Maanake yangu niliandika jina.
Hebu niangalie. Inacho jina ndani.
Ah, mume wangu mbegi yangu ino. Ah, kipochi changu hiki.
Dada, haya kinkujaje ndani ya nyumba hiki? Kintoka wapi?
Makubwa haya. Kakangu, hichi kipochi hebu nipeni. Nipe hichi kipochi. Nendeni mkaningoje pale sitting room tuje tuyazungumze haya maneno.
Mke wangu, haya majanga.
Ngoja kwanza kazungumze na mama.
Ama majanga kweli mume wangu. Sije pia wewe ukaibiwa eh? Ah, twende.
Natashaogopa.
Nakulinda kama mboni.
Mama, hata sijui nisemeje. Kipochi haya habari niliyoipata kule ni kweli.
Ni chake.
Ni chake kipochi hichi. Wifi yangu asema kuwa kulikuja watu sijui akamkoni, sijui ilikuwaje, lakini kipochi ni chake hichi mama.
Si nakwambia mimi. Nakwambia baba kwa mkwe huyo. Si yeye, mimi namjua majanga yake. Angetoa kipochi chake.
Nitampelekea, lakini mama, ama mambo wewe wayaonaje? Hivi hata nitaanzaje kumwambia ndugu yangu pale kama aliyemchukulia hichi kipochi na anasikia pia na simu ya shemegi yake. I mean ya kakangu.
Pia ilichukuliwa.
Sasa sijui nitaanzaje kumwambia kuwa basi aliyekuchukulia mbaba mkwe wako.
Basi usijali. Mimi tutaenda sote tukazungumze nao polepole, nione vile nitawaelezea. Ona, wanielewe. Kama ni nio pia ni nitawalipa mimi.
Lakini kwani baba hiyo ndo tabia yake?
Babako tabia yake ile ile kimajanga majanga. Huku kijijini amemaliza mtaa mzima yuajulikana yeye kwa majanga yake. Hivi ankuja huku tauni badala atulie, lile lilofuata silo angwandaza majanga yake.
Mimi kwisha. Au huyo kakangu mimi nitamwambia nini?
Mimi nitakwenda zungumza naye. Nitakwenda zungumza naye, kama ni hiyo ni zao nitawalipa mimi.
Basi ni vizuri, bora tuende kuzungumza nao sasa mama.
Sawa. Jashuke.
Maanake hata nina wasiwasi sijui akatokezea, alafu kisha wakawa wako pale.
Sijui akatokezea
Sijui hata kutatokezea balaa gani.
Ngoja nishuke. Twende zetu nende nikazungumze naye. Hiyo. Anawia.
Mume wangu, unkiona kile kipochi changu.
Nimekiona.
Nakwambia mimi leo mpaka nijue hichi kipochi kifika vipi vipi hapa.
Sasa ushasikia dada anasema tuje hapa tuzungumze tujue kiini hichi kipochi kufika hapa. So tulie.
Nakwambia mimi mdomo wanicheza.
Kwani kula pilipili?
Mpaka nijue.
Ah, basi tulia. Waja.
Mpaka.
Tulia.
Haya. Mama. Karibu.
Wanangu. Samahani.
Ah, za nini tena mama?
Maanake nimemtuma mkaza mwanangu aje aulize kuhusu hichi kipochi, nasikia mtapeliwa, kumbe kipochi chenyewe kikawa ndicho hicho hicho.
Ndicho mamangu kabisa.
Basi kama ndicho hicho hicho, hata msiwe na wasiwasi mamangu, chukua kipochi chako.
Mama, hichi kipochi kimfikaje hapa ndani ya nyumba?
Ah, karibuni.
Dada. Hawa ndio makonomana waliotupa.
Hawa matapeli wawili hawa. Ndio waliotutapeli hapa.
Hawa. Nini hapa?
Weza kupigana na mimi? Weza kupigana na mimi?
Oh, na vijana sio? Ndio mnishi.
Ushawahi kushika mzee wako?
Mtiki kichwa.
Nishike mzee wako. Mzee wako.
Kaka.
Ushapigwa kitwa ile?
Kaka, hebu ngoja kaka, hebu subiri.
Ushapigwa kitwa?
Niache, niache.
Huyu mbankwe wangu.
Ushapigwa kitwa?
Ukiwaona hawa
Shida nini mzee?
Ala?
Eh?
Ala?
Sasa mimi mwatokea nyumba yangu, aibu namna hii.
Niache.
majanga, hawaaminiki, hawafadhiliki kwa vituko vyao vya kusaka riziki. Kila siku ni vituko,